Vipi, it's your boy Dikene White na hii ni White Media TV, na leo tena ni siku moja kubwa, siku moja amazing sana. Niko na Nuru Maloba Okanga na kando yake pia niko na mheshimiwa fulani hapa atakuwa anajitambuliza.
Agweru.
Kwanza acha tusikie sauti ya Nuru. Nuru, ni aje?
Niko fiti.
Aha.
Ya.
Mbona leo inakaa una furaha sana?
Mimi niko sawa na niko fiti, na unajua mimi huwa naongea maneno watu wanafikiria mimi ni muongo ama nafanya vitu za kujionyesha, but leo tunataka tu prove kutoka Sugoi, sababu najua maisha venye imefinya mimi ndi imefinya kijana ya Ruto sasa mwenyewe ama familia ya Ruto, mahali Ruto anatoka.
Aha.
Leo sasa huyu kijana amenitafuta sana kwa simu na nilikuwa na shuku nashindwa, pengine Ruto anaweza kuwa amemtuma ama namna gani. Tumesumbuana na yeye hapa na hapa, but ikafika mwisho nikasema kama mbaya ni mbaya. Kamwambia mimi napatikana Jacaranda, yeye akaniambia atapanga safari akuje, na siku ya leo ameweza kufika hii Jacaranda. Tunataka mwenyewe utakuwa na maswali kwake na pia mimi nitakuwa na maswali kwake, tuone mbivu na mbichi mahali inafikia.
Nice. Wacha tusikie sauti yake.
Yeah.
Ni aje pia? Maybe kwa majina unaweza tueleza unaitwa nani?
Naitwa Daniel Kipkemboito.
Aha. Utaangalia kamera kidogo pia ukieleza Wakenya majina zako. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Daniel Kipkemboito.
Maybe Daniel ni kijana anatoka side gani za Kenya?
Mimi nyumbani natoka Kapsabet, Nandi County. But penye familia imeanzia Eldoret. Tumeanza na Kericho kuja Eldoret, tukasubdivide tumeenda Nandi County sasa.
Nice. Maybe unaweza tueleza Daniel ni mtu wa aina gani? Maisha yako imekuwa maisha aina gani? Umesomea wapi? Hebu tueleze tu about kwanza maisha yako.
Mimi mwenyewe tangu nizaliwe nimezaliwa Nandi County, Chepkwony Location. Mimi nimesoma kutoka nursery class 1 2 3 4 5 8 hivyo form 1 form 2 form 3 form 4 nikimaliza.
Sauti kidogo.
Okay, mimi nikisema kwa masomo yangu si ati mimi nilipita sana pale. Pana. Okay, si kila mtu tuseme anapenda masomo ama pia wewe ukienda shuleni pale kuna wale wanapita na kuna wale wanaanguka. Mimi nilisoma nikafika form 4 nikapata B minus.
Nice. Maybe wewe ni mtoto wa ngapi home?
Mimi nimezaliwa mzaliwa namba wa pili kwetu. Watoto 12, mimi namba 2 second born.
Nice. Tumekuwa hapa na Nuru na Nuru alitupigia akatuambia ako na mgeni. Na Nuru amesema ulimtafuta na hajatueleza labda ulimtafuta ni kwa sababu gani. Maybe kwa ufupi tu unaweza elezea Wakenya ni kwa nini uliamua kutafuta Nuru.
Okay, kutafuta kwangu kumtafuta Nuru, nimemtafuta ili tuweze kujadiliana na kuongeleshana, ili pia tunapoongea ama kuonekana, si kuonekana tu pale mtandaoni, but kuambiana ukweli jinsi ya maisha vile kuko, penye nimetoka, penye nakaa na vile ninakaa.
Maybe ni story gani ulikuwa unataka kuambia Nuru?
Story yangu kumtafuta Nuru nikidhani sana ni upande wa maisha na kikazi na vile ninakaa, kwa sababu naweza nipata sina kazi na nimetoka kwa familia ambayo inajiweza sana.
Ukisema familia inajiweza, maybe kuna Mkenya anajiuliza ni familia gani hii inajiweza, na sasa hii uchumi, hata naona watu hapo wana maswali mengi sana. Ni familia gani hii inajiweza hapa Kenya?
Mimi nikiwaeleza sana ama ukitaka kujua, mimi nitoka kwa familia ya President William Samoei Ruto. Hata ukiniangalia vizuri hiyo sura ni kama inakuja kuja. Baba yangu, okay, baba ya Ruto na baba ya baba yangu ni mandugu, ni mandugu eh.
Songa kidogo.
So Ruto president mwenyewe ni babangu, namuita baba. Na Ruto ni mdogo wa babangu, babangu ni mdogo wa kifamilia.
Nice. Chia tu hapo. Nuru Okanga.
Yeah.
Ulisikiaje wakati we ni unasemanga wewe ni opposition leader? Kijana mdogo mwenye anapigania mambo ya wanadamu. Ilikuwaje wakati ulisikia anatoka side ya Mheshimiwa Ruto? Reaction yako ilikuwaje?
Unajua mimi wakati alinipigia simu na sikuwa na expect ya kwamba mtu kama huyu anaweza nitafuta. Hiyo ndio kitu number one, kwa sababu mimi huwa najua wakati Ruto anasimama kwa gari kusema bottom up anasaidia, mimi na expect familia yake kuanzia kwake hata wale mandugu zake, watoto wa mandugu zake wanakaa maisha mzuri, lakini mimi nimeshangaa kijana amenipigia simu, amenipigia, tukichengana hivi, kaniambia wenyewe Okanga, mimi sio ya kwamba ati nimetumwa na Ruto, Ama si ya kwamba tunakutafutia kitu mbaya. Nikamwambia hiyo kitu nieleze kwa simu kwanza before tukutane, kwa sababu huwezi jua ni nani na unakutana na nani na ako na elimu gani. So wakati kijana ameanza kunielezea, akaniambia Ruto baba yake na baba ya Ruto ni mandugu, mama mmoja baba mmoja. Baba ya Ruto ndio mkubwa, baba yake anafuata. Nikamuuliza, na sawa, ulikuwa unataka aje? Kaniambia yenyewe mimi Okanga, hata mkiona Ruto akisimama juu ya gari akisema mambo ya bottom up, sijui anasaidia, mimi mwenyewe nimepita mtihani, lakini hata baba yake ana nyumba, analala kwa ile nyumba ya mama yake. Baba yake analala kwa nyumba ya mama yake. Unishike mzuri. Nikamuuliza, na nyinyi Ruto ni president, how come hizi vitu zina? Akaniambia hata Ruto aendangi huko, Ruto hawezi tembea huko kwa boma, yeye anapitanga akienda kule Sugoi kwake. Nikamuuliza, na baba yako kuna mahali amesaidika? Yeye akaniambia, unajua Okanga, venye nakuonanga unaongea mambo ile iko na msimamo, haina haja nikudanganye. Baba yangu hajasaidika. Kama angekuwa amesaidika, angekuwa analala kwa nyumba ya shosho yangu. Na mimi nikamwambia basi, kwa sababu hii ni mambo ya simu, we mwenyewe ukuje uelezee wananchi, uelezee wa Kenya, kwa sababu sasa hii si mambo ya Okanga. Okanga ni mtu anapiga tu siasa yake kwa sababu ako na msimamo, na vijana kama unaona kijana kama huyu anaita Ruto baba, ni jambo la aibu. Anaita Ruto baba, baba Ruto ni baba yake mdogo, lakini unaona Ruto ni president. Wewe unataka kuniambia hata kama huyu kijana amepata D minus, Ruto hana mamlaka ya kumpeleka hata polisi, hata amwambie tu wewe sasa, kwa sababu umepata D minus, kwani kufagia inahitaji D, kufyeka inahitaji D, kunyunyuzia maua State House inahitaji D ama inahitaji C play? Sio, ni akili. Ruto hana mamlaka ya kuambia huyu kijana wewe kuja nikupanga hapo ufanye kazi, ulishe familia yako. Ndio akuja adanganye wa Kenya, oh bottom up, na huyu amemshinda wa familia yake.
Nice. Maybe Nuru, unajua huu ni anasema ni kijana ametoka kwa familia ya president. Eh? Maybe wewe kama Nuru Okanga ulifanya utafiti gani kwanza before meet kuhakikisha hii kitu anakwambia ni ukweli, kwa sababu kuna mtu hapo anaweza ona labda ni kipindi. Unajua Wakenya wanajuanga watu wanapika sana vipindi. Ni jukumu gani ulichukua wewe kama Nuru kuhakikisha kijana before akuje umefanya utafiti, anatoka Sugoi, ni mtoto wa kina Ruto na ABCD before muite? Hebu tueleze.
Mimi huyu kijana tumekutana na yeye saa 3 na ilikuwa tukue na hiyo press saa 3 ama hiyo mambo ya interview, lakini nikachukua jukumu langu kukaa chini na yeye, kwa sababu lazima pia ukikuja kwa media ueleze ile kitu ambayo iko na evidence ya kutosha, kwa sababu mwisho inaweza kukuletea shida. Kijana nikamuuliza kiundani mpaka akaniambia wakati alimaliza shule alikuwa anafanyia mama ya Ruto kazi na anamlipa 130. Nikamuuliza nitaprove aje? Kwanza akanionyesha namba ya Nick Ruto, akampigia akakata. Akapigia Ruto mwenyewe nikiwa na yeye akakata. Akapigia mama ya Ruto nikiwa na yeye hivi, akaongelesha mama yake, akaongea na yeye. Nikamwambia ambia mama yake nataka kumsalimia. Nikaongea na mama yake mimi mwenyewe personally, na wakipingana tuende kwa Safaricom tutoe hizo details, kwa sababu voice inabaki huko Safaricom. Nimeongea na mama ya Ruto yule alipandishwa Bomas kama furugu iko. Nikamuuliza ni mama yako kabisa? Asema hey. Nikaongea na yeye. Mama akaniambia, nikamwambia niko na kijana yake hapa. Akaniuliza umemtafutia kazi? Nikamuuliza sasa mimi namtafutia kazi gani? Na nikamwambia si mtu ukiwa kwa power inafaa utafutie mtu kazi. Akaniambia watu wanatafutiwa wale walianguka mtihani. Nikamwambia sasa kama Ruto ni president, anamjua, ameniambia anamjua.
Kwa hivyo anamjua, anajua alianguka mtihani.
Akaniambia kama sasa alianguka mtihani, unataka tumsaidie aje? Mimi nikamwambia ukiwa kwa power na mtu wako, wewe unaona mtu wako hata ameanguka mtihani. Nikamuuliza, si kuna maaskari wale wamepata D minus?
Yes.
Na ni maaskari. Kuna maaskari wamepata sijui Z minus. Hizo vitu mimi sijuangi. Lakini kuna wa maaskari, kuna wanajeshi wale wamedrop na wako kazi wanakula mshahara. Nikauliza mama ya Ruto kama huyu kijana akapa Nairobi na hajapata kitu yoyote na ni kijana wako. Akaniambia kijana, akaniambia alikuwa anafanyia mama ya Ruto kazi, anamlipa 130.
Per day 130. Mama ya Ruto analipa 130. Yaani huyu anaandikwa kazi kwa boma yao. Hiyo ni ukatili kiwango gani? Kijana mwenyewe akanielezea, amenionyesha watu wa familia yake watu watatu, na mwenye waina ameshika simu ni mama ya Ruto, na ameongea mbaya sana.
Nice. Maybe Daniel, nirudi kwako. Mbona uliamua kuleta hii story kwa media wakati maybe ni story ungetafuta tu Mheshimiwa Ruto kando na muongee, na kama kuna shida kidogo mtatue? Mbona uliamua kutafuta Nuru?
Kwa sababu hata nikijaribu kukutana na familia hakuna vile naweza
Sauti.
Sauti.
kusaidia.
Sauti, sauti.
Nimejaribu mara kwa mara, hata tumejaribu kumpigia simu president mwenyewe hajashika simu, na hakuna vile anaweza fikia yule mheshimiwa, ngumu sana.
Nice. Maybe kwa familia yenyu we ni ndio nyinyi tu peke yake ndio mheshimiwa maybe hajakuwa akiwapatia support, ama kuna wengine pia wenye pia wapatiwi support?
Ya nikidhani nikijaribu kuangalia familia zingine kuna zile ambazo zimesaidiwa, but kwetu ni kama tumelaliwa sana.
Pia kuna Mkenya anajiuliza, anasema labda ni kipindi na labda anasema itakuja kuletea shida kwa sababu ni president, unasema hajakusaidia na unasema ni mtu wa familia. Kuna evidence gani yenye unaweza tolea Wakenya saa hizi wakikwambia wanataka kuprove kama ni mmoja ya kina president kwa familia?
Okay, mimi nikidhani hata nyinyi wenye mko hapa, Nuru Okanga nikidhani unamthibitisha, na hakuna thibitisho lingine ambalo linalitoa kupita pale juu yangu pia.
Sauti kidogo ukiangalia kamera.
Nikidhani nilitoa proof na hata sinaonekana mtandaoni, sijaficha chochote. Mtandaoni pale inaonekana, sina la kuonesha kupita pale.
Na maybe wewe mwenyewe umetafuta jukumu ya kutafuta president one on one, ama mara ya mwisho kumeet na president ilikuwa mwaka gani?
Imekuwa kitambo kiasi, nikidhani 2019 tukiwa kwa family meeting.
Ndio wakati mlimeet.
Hata hatukupatana, niseme tu alikuwa pale, akaondoka, Mama Rachel akabaki pale, tukamaliza kukula akaenda zake, tukaenda zetu.
Na maybe mbona babako hajasaidika na president kama unasema ni mandugu, mbona hajamtafuta yeye mwenyewe?
Na ni ndugu yake. Kwa mambo na wazazi siwezi nikajua, maybe kama kuna kubarusana kivyao siwezi nikatambua, sielewi mbona hatujasaidika pale.
Lakini watu wa kusaidia ni wengi. Mbona hukujitolea hata uende kwa ofisi ya mtu yoyote kwa government, ujaribu kuandika barua, ujaribu tu utafute mtu mwenye ako kwa government ndio ikuwe rahisi kufikia president. Mbona ukaamua kwenda opposition side? Hiyo mbona inakaa ni kama ni vita kidogo.
Si vita, kwa sababu unajua hata wewe leo ukiamka asubuhi pale, tuseme pale kwenu, nikitumia example, pale kwenu siku moja ukijaribu kwenda kando na familia yako, lazima watakuja kwako kufanya nini? Wakulete karibu na familia yako, mkae pamoja. But ukienda pale kando, lazima kuna tu wenye watafuta njia yote ukae karibu na familia yako pamoja.
Lakini pia umesema ulikuwa unafanya kazi kwa kina president, Mama Ruto alikuwa amekuandika kazi. Ilikuwaje ukapata kazi na ilikuwaje pia ukapotezea kazi?
Kupata kazi kwangu mimi ni
Sauti kidogo, songa hivi kidogo. Sorry. Sauti kidogo juu ya mic.
okay, kupata kazi pale social aliniita, nikaenda nikafanya kazi as a shamba boy, tukingojea. That time I was told kuna maybe recruitment ya Kenya Defence Force, nikakuwa pale nikang'ang'ana nikang'ang'ana, but ikafika mahali siangalii dalili. Recruitment inakuja inaisha, inasema next, ngojeni ngojeni ngojeni. Ikafika mahali nikasurrender and I have the family. Mimi nilikuwa na mtoto that time, mtoto wangu alikuwa amezaliwa na lazima niajibike kama baba.
Nice, nice. Hii interview tutaifanya kwa ufupi kidogo, lakini Nuru wewe Okanga, mbona uliamua kumeet huyu kijana na wewe unasemanga hata President Ruto huwezi taka hata kumsalimia peke yake? Ilikuwaje familia yake ndio yuko nayo hapo? Hii ni damu yake hii.
Unajua huyu si Ruto, huyu ni kijana kama mimi, na ni kijana amenitafuta na anataka usaidizi. So mimi singeweza kumsaidia kwa sababu sijafika hiyo kiwango ya kwanza kusaidia watu. Ile pengine ile kiwango naweza fika ni kuhakikisha nyinyi kama watu wa media nafikia maneno iwekwe public. Tuone huyu jamaa anajichocha, oh anasaidia, anasaidia. Je, amesaidia watu wake? Si mtu unaanzana na kwako. Lazima uanze na kwako, utengeneze, uweke heshima mzuri kwako. Huwezi kuja kutuambia unasaidianga sasa zile watu wa kwako wanaumia. Najua huyu kijana nimemhurumia sana. Unajua ni heri angesema ya kwamba MCA wa kwake hajamsaidia. MCA. Lakini Ruto ni jina kubwa, president. Na kando na hiyo ameshakuwa deputy president. Huyu kijana hajasaidika. Amekuja ameingia mlango wa nyuma amekuwa president. Yeye anasemanga ni chief commander. Maana chief commander ni nini? Ni Kukuja hapa Jacaranda kusema hii kiwanja ipigwe fence na inapigwa. Ni kusema kwamba kijana fulani hata kama hawezi kuja kwa public hivyo aseme ako na right huyu kijana akimpigia simu amuulize ulikuwa unataka aje mtoto wa ndugu yangu, niko hivi niko hivi niko hivi. Kuja hapa uoshenge choo ya State House. Na analipwa pesa, kijana aendeleze familia yake, kuliko kijana anaangekia hapa Nairobi ana kitu ya kukula. Sasa Wanandi huwa wananitusi, mimi sina chakula. Ndio huyu hapa, huyu si Mluya, huyu si Mluya, huyu ni Mnandi kutoka Sugoi. Na ndugu yake, umesikia, ndugu yake, baba yake na baba ya Ruto,
Damu yao.
Damu yao.
Damu yao.
mama ni mmoja, baba ni mmoja, ambapo
Hata wanafanana kwa mapua.
Hata wanafaa si angalia hiyo mapua.
DNA ikifanywa, DNA ikichukuliwa ya Okanga, ichukuliwe ya Ruto, ya baba ya Okanga ni Mluya mbali sana, haihusiki, lakini ya huyu na Ruto ni inaambatana.
Neno Kenya mako kamera.
Kwa hivyo mimi naambia Wakenya, ndio mimi nasemanga Ruto hawezi saidia mtu
Hata mapua.
Mako ga kamera no.
yeyote. Ukiona Ruto anatoa pesa juu ya gari anapeana, kuna kitu ana aim,
Kifuo imiyo gine dimo bam bwana.
Kabisa.
kuna kitu ana aim.
Kabisa.
Lakini kama hawezi saidia kijana kama huyu amemaliza form 4, hata kama ameanguka venye mama yake ameniambia ati sisi hatupei watu wenye wameanguka kazi, watu wenye wameanguka.
Sasa wenye
Yeye alipita mtihani huyo mama,
Na umuulize kuna mtoto ya Ruto aliangukanga, yeye anafanya kazi gani sasa?
unaona? So vitu zingine tuache tu, tuache
ule alipata 130
Akaweka kwa gazeti.
kutapeli wa Kenya.
139.
Eh.
Ruto alitapeli wa Kenya. Mimi nataka niulize kijana swali simple, kwa sababu sasa ameshakuwa rafiki yangu,
Sasa Sudi to konyo
Nice.
na hii swali ujibu kulingana venye wewe mwenyewe unajua kwa media, na usikwambii ulalie upande wote.
Etusudi.
Wewe kama kijana unaamini Ruto alishinda kura?
Ila tuwajibu hapo.
Ah, hiyo.
Hiyo ni swali tata.
Hiyo sio swali tata, ni swali tu yeye mwenyewe anajibu.
Hiyo unataka
Sawa.
Hiyo ni
kugonganisha huyo.
Hiyo sio swali tata.
kuunganisha familia.
Hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Hiyo
Hiyo naye sasa siwezi nikajibu kwa sababu hata mimi mwenyewe siasa sijakomaa ndani.
Ah, nimekuuliza tu kulingana venye watu wanaenda.
hiyo uko sawa. Ah, Okanga.
Ama alivutia nani?
Eh,
For your view.
Anaweza kuwa alivotia baba yake akitarajia atamsaidia.
Ah ah.
Anaweza kuwa alivotia baba yake akijua atamsaidia. But we kulingana venye inji inaenda saa hii, unaamini Ruto alipita kura? Bado mimi nauliza wewe.
Okanga.
Juu tunasaidiana kama alipita, sio swali tata, ni
Hiyo ni swali tata.
Eh, hiyo ni tata, hiyo ni
kusema yes ama no. Hiyo sio swali tata.
hiyo ni kuunganisha familia.
Yeah, hiyo sio swali tata. Hiyo ni kitu simple sana.
Amesema yes.
Itamfanya kuwe enemy wa Ruto
Hiyo hivyo tu.
Amesema yes.
kabisa, si ndio?
Lakini kama yeye amesema yes, mimi naona
ah, hiyo
Italeta uadui kwa familia.
Ruto hakupita kura.
hiyo asijibu.
Sio hapa hatusumbuani. Kwa hivyo mimi nakwambia kama wewe ndugu yangu na wewe ni kijana mdogo bado unajitafutia.
Hiyo no comment. Unasema no comment.
Mimi nataka niambie familia ya William Samoei Ruto. William Ruto, kwa sababu hii ujumbe itamfikia. Najua itamfikia na najua Ruto hii ujumbe itamfikia, na Wakenya wengi huwa wanafuatilia hii maneno.
Angalia kamera basi.
Na ndio mjue ya kwamba Okanga ni mtu anafanyanga utafiti na akileta kitu kwa media analeta ili iko na evidence. Hata very soon tutapanga kisiri kisiri, nitaenda mpaka huko kwao, na sisemi siku, nitaenda mpaka kwao mimi Okanga personal. So ninaambia William Samoei Ruto na mama ya William Samoei Ruto, kwa sababu nimeongea na mama yake, msiite kijana kunyonga, iteni kijana asaidike. Kama ni kazi, nataka kusikia huyu kijana amepewa kazi, na msingojee kuja kwa media ndio mwanzo kusema, kwa sababu huyu kijana ameniambia ametafuta William Samoei Ruto kwa njia tofauti tofauti. Kama ni simu amepiga, kama ni kuongelesha wale familia wakina Niki Ruto, wakina huyu msichana anaitwa Charlene Ruto, ni watu amepigia masimu, na hata amepiga nikiwa na yeye, amepiga nikiwa na yeye simu live.
Ama unaweza piga tena tuone kama kuna mmoja wao atashika.
Nipigie nani?
Pigia president.
Pigia mama.
Mama sitapigia.
Pigia president.
Si ulisikia venye ameongea?
Aliongea mbaya, mama aliongea mbaya.
Hata anaweza tu piga tena kwa Kenya wasikie. Haina issue. Weka loudspeaker.
Hiyo tenje ni gani? Hiyo namba ya prezo. Simu ya unapiga namba ya prezo. Hiyo ni namba president.
Eh,
Anapigia President William Samoei Ruto. Acha leo tusikie sauti ya president kwa simu.
Sasa nipigie Ruto kama namba yake ya
hawezi shika.
Huo jamaa hawezi pea huyu mtu kazi, ni mbaya.
Yeah. Family what? Inaitwa family. Kumbe ni hiyo namba iko busy.
Hawezi shika hiyo.
Hawezi shika. Huyu ndo anapiga kubii.
Hey, president ama ako busy. Ni kama ako
Bisi gani bana?
Na mimi nikuulize, Ruto ukiwa na yeye karibu ni mtu aina gani?
president ako State House.
Kando na ile anakuanga kwa gari, ni mtu aina gani? Ni mtu ako na hasira ama ni mtu social anaongea na watu?
Tena hata Okanga.
Okay, yeye inategemea na venye mnaongea na yeye. Juu kuna vitu zingine maybe aweza ka entertain na kuna zenye anaweza furahia vitu zingine.
Kuna wakati
Kama mzazi, juu
alisema ya kwamba alikuwa karibu kupiga Uhuru kofi. Wewe unaamini angempiga kulingana na venye wewe unamjua kama baba yako? Angempiga ama alikuwa na joke?
unajua sasa mimi kama mzazi yangu, yeye ni mzazi eh? Na ukikosea lazima utapata adabu.
Kwa hivyo Uhuru angepata adabu.
Nimesema kama mimi mtoto wake lazima.
Sasa Nuru, iko sawa. Asante sana kwa maswali zako. Najua tuwezi chimba sana, najua ni mambo ya familia pia. Tuwezi ingia ndani sana kwa mambo ya familia. Imekuwa amazing sana, tumekuwa na Nuru Maloba Okanga na Daniel mwenyewe ambaye anasema ni mtoto wa Mheshimiwa Ruto.
Ruto usiwasaidie.
Maybe maneno yako ya mwisho unataka nini? Ambia president maneno ya mwisho tukimalizia.
Okay, mimi sina mambo mengi, ni kazi tu na niweze kushikilia majukumu ya familia.
Hey.
Asante sana. Hakikisha kwamba una comment hapo chini, unatuambia comment yako ni gani, na subscribe, nauliza swali yoyote na Daniel atakuwa pia na anazifuatilia na anajibu. Till next time, bye bye. Naitwa DK White. Nuru, nataka kuuliza hadi maneno ya familia.
Nakumbuka kweli hapo.
Hmm?
Kata.
Tunamaliza.